Kwa gender equality, like hadi tukipata dem mwizi, mi nataka tumchape tu, like tunamchukua tu, like serious.
Nieke. Achukuliwe ma right and left. Sha!
Kisu. Nakwambia tuna yo.
Kuna masimba man.
Hiyo utajua jina.
Half-conscious addicts with deep sores and bent backs are becoming a more frequent sight.
Ba. Tuanza na gani? Tuanza na hii ya nini? I love you.
Hey, hey.
Hiyo
I love you man.
Hiyo mi bado niko traumatized in fact.
Hiyo ndio tunaanza nayo.
Tell me why.
Aha.
But ni ngumu hiyo kitu ni traumatizing.
Usicheze.
So, I love you. Unajua I love you inamaanisha nini? I love you. Umekaa chini ukaona okay, yenyewe napenda huyu msichana. Mimi nishaisema I love you by the way, nishai. But si kwa mdomo. Relax.
Anaku.
Ngoja.
Ngoja. Ngoja.
So unaanza tu kuambia msee I love you.
Aha, aha. Acha.
Ah, ngoja. Before mnijudge, let me explain. Ushaikuwa na mtu unataka. Mwenye like hutaki kitu ingine tu, unataka tu yeye, uko on. Na si
Kwani wanatakaga ni ngoja kwanza. Umsa okay, au wengine.
hapana, like okay, kuna tofauti. Si kuna tofauti. Kuna demu unaweza cheki, useme hii nataka kufinya.
Unataka tu tabia mbaya. Sawa.
Si tabia mbaya.
Si ni tabia mbaya.
Si tabia mbaya.
Tabia mbaya bana.
Unaona?
Tabia mbaya.
Lakini kuna unasemanga tu hii nikipata hii. Ah. Huyu iko on.
Uko on.
Nataka tu.
Nakupata.
Ilikuanga huyo. Sawa.
Aha.
Sasa ilikuwa kwa situation fulani. Sijui hadi ilikuwa aje. Nilikuwa na simp, kuna vile nilikuwa na simp.
Damn. Damn.
Me I will simp for the one I love by the way.
We. Enyewe tumetoka mbali.
Ai, mi hapa acha nikubali.
Si ati nini? Tumetoka mbali. Huyu jamaa alikuwa na simp.
I will simp. Si ndio? Okay, ngoja.
Okay.
What's simping? What's simping?
Eh?
What's simping?
Simpin number niwatumie kitu.
Asia, hadi unaongea utoto hapo.
But still buda. Una simp. Ngoja, unaanzaje kusimp? Mimi sijawahi. Sijui kama.
Okay, ndio sasa maybe nimetumia the wrong word ku explain the right thing. So, what's simping?
Simping.
So unaona?
Sijui ni explain aje.
Acha watu wajue simping.
Kusimp ni yani bana, mi sijui.
Sisi unaona?
Yani najua lakini sijui vile nitai explain.
Okay, kusimp ni nini?
Ile yenye eh?
Ushai simp? Ushai simp?
Eh?
Ndio hiyo.
Damn.
Ndio hiyo, kijana amepatikana. Huwezi kataa.
Zi, nilikuwa high school.
Unajua kusimp ni nini?
Nilikuwa high school though.
Okay, za utoto inaeleweka, kuna ile mapenzi ya utoto.
Ati utoto, high school. High school.
Mi by the way hadi nilisign contracts.
Bana.
Wewe uko ngoja kwanza.
Eh?
Ulisign contract?
Yeah. Ngoja mzee.
Ngoja. Nyinyi ndio mnawekewa nini za bra kwa mkono?
Ya nini?
Zi, sikiza.
Ngoja, ama mlikuwa mnatoana, ngoja. Mnatoana damu alafu zinashikana ni nini hizo
Ah, naku. Zi.
Ati kuna damu.
contract gani? Si ndio? Ati
Ati blood covenant.
Hebu shika, hebu shika hii sasa.
mnakatana kwa mkono hivi, alafu mnashikanisha sasa hiyo ndio
Bro!
Blood covenant, hiyo inaitwanga blood
blood covenant ati
Kuna watu wanafanyanga hivyo
covenant.
hamtawahi acha.
like kuna watu walikuwa wanafanya hivyo shuleni.
Si ndio?
Ai.
Kuna msee anafanya tu hivyo buda bana. Wanashikanisha eh. Sasa wanapendana huku, mapenzi iko huku nje uende.
Ona nani, ona
Ah, hiyo
Wallahi.
nani?
ah, hata kama ni maringo, acha nikuwe na maringo yangu.
Like for real, mapenzi iko.
Wallahi.
Mapenzi iko. Msee pia
Ati
Ala.
unapenda? Mapenzi iko.
Okay, si mimi nilikuwa na washow saa vile kulienda nika sign contract.
eh.
Ehe.
Okay, so nilikuwa high school. Fala. Fala by the way, acha nimekuwa nilai kuambia kitu moja kunihusu. Mimi sijai penda dem. Sijai penda dem mwenye naweza sema, huyu naye nilikuwa nampenda.
Mhm.
Yaani love kwangu mi ni kitu new sana.
Mm.
Love kwa sijui ni explain aje. Okay, nimekuwa into relationships zenye ziliisha huko nyuma nyuma. Lakini sasa ukiniuliza kama nilikuwa nawapenda anaku. Na si ati sikuko, si ati nini, hiyo time nilikuwa na discover.
Sasa cheki. Like au mademu wa kuona. Like waone tu stuff, wakuwe tu hapa hivi. And then unasema tu
Kwani si nase, I'm being honest.
Sikuwahi waambia, sinakwambia, nakwambia huyu mwenye alikuwa anataka kuniambia I love you, nilimwambia wacha.
Damn. Damn. Fuck.
Wewe.
Ona nani? Cheki, ona nani?
Ona nani? Ona nani? Ona nani?
So at I love you.
Yani, so sikukuwa na mi sikuwahi wapenda. Mimi nilikuwa naifanya because hiyo time, okay, peer pressure.
Inafanywa.
Mamuri wangu wote wako na mamanzi.
Oh.
Mkitoka home hiyo day yenye umefika shule hivi, kila mse, sasa tulikuwa na manzi yangu sijui nini. So nacheki pia mimi nataka nikuwe na story ya kuwapea.
By the si ati nini, si ati nini, si ati nini.
Unaona?
Hiyo nayo inaeleweka.
Sasa kuna manzi fulani, sitasema jina yake hapa, okay. Sitasema jina yake.
Tunamjua.
Ah, zi huwa mjui, nikiwa high school.
Sasa ah.
Sasa atajua huyu aje. Kujua anaweza majina.
Oh, acha niseme.
Sema.
Ai. Alikuwa anaitwa Shiri.
She?
Sikia jina nataka nakosa kutuambia Sheriff.
Tusikize.
Ni jina nakosa kusema.
Alafu unaisema vizuri ati Sheryl.
Sheriff.
Sheryl, Sheryl.
Si alikuwa ni
Sema Sheryl buda.
Sheriff.
okay, aje sasa, si ni Cheryl.
Ya, alafu. Ehe.
Okay, Cheryl.
Eh.
Wengine walikuwa wanamuita sijui Cheryl, but mi naona ni Cheryl.
Sheriff, ya.
Sasa huyo dem nilikuwaga tu ile yenye like alikuwa fiti, alikuwa na rasa. Wow.
Damn, hiyo ndio tulikuwa unaona hapo hivyo.
Jamani
Wewe hadi roho
Alafu sikia
msoma.
huko unataka.
sasa upuzi.
Hadi atambui roho.
Sikia sasa upuzi, ilikuwa long distance. By the way, mi hata kan nini, mi siangaliangi rasa walai. Mi siangalia.
Ah, ngoja bro, hebu ngoja. Unajua nimetembea tembea na wewe, nimekuwa na wewe. Ati umesema? Hebu be specific.
Rasa, nikiendea dem. Sasa ukiniambia type ya dem mwenye mi nataka, hadi
Oh.
Atisaidia?
naweza kosa kutaja rasa.
Wewe kwanza usiongee, sikia. Nani huyo? Guy!
Alo, alo.
Ah, ni mbaya.
Alo, alo.
Ni mbaya.
Ndo kudonjo.
Hapo kuna stima bana.
Ndo kudu.
Kwani shop hakuna?
Hakuna stima.
Stima hakuna Rongai yote na shangaa huko kwani nyinyi mko wapi?
Eh, sisi we the wrong guy.
Sisi hapa ni Karen actually.
Currently
Chukua vitu bwana. Rada ni gani lakini unajua?
Si tuko podcast.
kwa podcast.
Ya mana.
Ingia, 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 ingia.
Alo, alo.
Kamu, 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 kamu.
Sasa mimi nilikuwa na cast ya tu fulani nilikuwa nataka kwa movie yangu.
Uko na?
Nilikuwa na cast like crew, tunaangalia vile movie kisha lazima cast.
Ni ujinga nataka kusema.
Ah.
Hizo cast, okay, niko na pia mimi niko na cast yangu ya wase fulani.
Shika, shikilia, nishikie.
Nilikuwa na dai kwa music video yani.
Ni ujinga nataka kusema. Ngoja usikie.
Si ujinga.
Si ujinga.
Okay, nilikuwa na cast ya watu yani.
Ni joke moja.
Eh.
Oh.
Watu wenye nataka watoke kwa music video.
Napata.
Sasa nilikuwa nazisikiza kwa pod.
Jamani, pale ulijua tu.
Nimesema. Nimesema tu, nimesema.
Unajua nimengoja like iko serious.
Walai, Jumi, unajua?
Akianzanga tu kuongea, unajua hii ni upuzi.
Lakini usikii bana, hii ni ujinga. Wewe niambiaje?
Ulibeba SD.
Hebu ingia hapa kwanza kama hapa.
Yes, nimebeba. Wewe sikia kwanza, wewe sikia kwanza.
Hebu nisaidie, nisaidie.
How comes watu wa KPLC wana post IG na hatuna stima?
Bana. By the way.
Post zimeanguka huko kama barabara.
Fuck.
Haya, sija expect hiyo.
Fuck.
Sija expect hiyo.
Walai, swear shanga. Okay, mimi nimebaki zile za. Ati
Jamaa kudu wana post tu IG.
Okay, mi nilikuwa niko za like okay, nilikuwa niko za ati wase wa KPLC wanapost IG na hakuna, so niko za like okay, labda huko kwa kuna, alafu nasikia tena zimeanguka huku.
hii uko on. Wana post IG na hakuna stima.
Yeah, mi sikuwa nime expect hiyo kusema ukweli.
Ah, you dead, hiyo ni kali.
We bana, leteni hiyo tropical.
Ah, ngoja.
Check. Zi, lete hiyo tropical.
Nishikie hivi.
Usinyang'anye mwanaume tropical bana. Acha hiyo.
Hapana. Ona nani? Ona nani? Hapa Rongai ukipunguza maringo nani? Unaokota tropical. Unaokota tropical nani?
Unarokota.
Banana, by the way, hiyo si fiti.
Acha maringo nani? Acha maringo nani?
Ayu.
Achukua tu.
Okay, kata basi.
Nitakuslap.
So mkatie.
Kwa nini chip chapo?
Mkatie.
The only thing ina slap ni chip chapo.
Mkatie. Haya, mkatie. Si anataka.
Ah ah.
What do you mean?
Hapana.
Okay.
Tanapa.
Nilikuwa na washow vile nilisign contract.
Oh, shika.
By the hujamaliza hiyo contract.
Sasa bana, nilikuwa na hiyo time, nilikuwa najiambia. Sasa vile sinakwambia pia pressure, sasa kila mzee ako na manzi, sasa pia mimi nataka like wasee waone vile hii shit.
Fuck, umekama SD.
Vile hii shit ni serious.
Eh.
Down. Eh.
Unaona? Sasa ikafika day fulani, more fulani akaniambia, huyu dem utakaa naye forever. Nikamwambia huyu hadi 2026 ikifika bado tutakuwa pamoja. Hiyo day ilikuwa day July. Nakumbuka tu ilikuwa July, sikumbuki the exact date. Huyo mori akakataa.
Ulidanganya.
Mshoti hiyo time ulikuwa unaona future na huyo dem. Hey, msee ulikuwa unapotea.
Zi, okay.
Walai, hadi mimi si ati yo.
Wale acha niseme hata kama sikukuwa nampenda.
Nilikuwa najiambia, okay, huu ni dem mimi naweza shinda. Mimi napenda mtu anafanya ni feel fit.
Okay.
Naweza kuwa sikupendi, lakini kama unafanya ni feel poa. Yaani nikiwa naye na feel too fit. Okay, tuko on. Mimi nitaenda naye hata kama sikupendi.
Umesema mimi naona kama uko unadanganya.
Hmm?
Mimi naona kama unadanganya.
Yeah.
Unasema ilikuwa Julai.
July nini 2023. Mjinga ati July. Okay. Okay, hiyo umenipata.
Tuendelee. Hii imekushika off guard.
Hiyo umenipata.
Hiyo umekota mapema.
Okay. So Umori akatoa makaratasi, akatengeneza contract. Akaniambia ni sign by 2026 bado tutakuwa pamoja na hiyo dem. Hata 2023 haikuisha bana.
So huoni kama hiyo ni dhambi?
Huh?
Because mmevunja mkataba.
Mkataba.
Si inaitwa
Like mkataba, bro.
Ai bana. Hiyo shit.
Do you know what's a mkataba?
I was young and stupid.
mkataba ni nini?
Mkataba si ni nini?
Nini?
Mkataba ni nini? Haiwezi kuwa mkataba. Mkataba ni process.
Oh, najua kenye mse anaongelelea. Nika nini kesi ingine ya morio fulani walikosana na manzi yake.
Contract.
Sa concept yenye mse anaongelea mkataba. Sa walikosana manzi yake, afu Morio akachukua panga akamkata bana.
Okay,
Wapi? Akamkata hapa.
mi siwaelewi, like naona tu mnaflow mara Julai mkataba mkata.
Mkataba.
Okay, sawa. Acha tuendelee.
Si mtu, okay. Mtu akisema joke aseme hii ni joke. Juu sasa mimi nimesikiza story. Nasikia ni mkataba huko tena ati panga. Chana ujinga.
We, kwani si story?
Okay.
Si ni mkataba.
Sasa mkata.
Yebo abusu. Okay.
Jamaa anasema
Mkate hapa.
Okay, tulikuwa kwa hiyo concept.
sawa, hiyo pia umenipata.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea love.
Cheki.
Acha niache jokes.
Najua mimi peke yangu ndo niko na normal cable.
Ah, sikia.
Nani ako na normal cable? Simu yangu iko 14.
Si nimepeana tu normal cable sahi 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 sahi.
Hiyo simu ni mpya.
Hmm?
Hiyo simu ni mpya.
Z. Mbona?
But niko na charge iko hadi na header. Hebu angalia kwa drawer hapo.
Inakaa mpya hii.
Type C.
Sasa hiyo ndo normal.
Eh, sasa ndio maana nauza normal.
Eh, we, huyu acha mambo. Hiyo si normal.
Haitaingia.
Sasa mimi nauliza normal.
Haiwezi ingia.
Unataka charger normal?
Eh.
Unataka type C?
Z.
Normal.
Nataka charger normal.
Haya, sasa ndio ananiambia type C.
Oh.
Type B.
Unajua hatuwezi patana.
Hebu angalia kwa drawer yangu.
Na by the way, hiyo normal inakuwaga type
I think kuna charger fulani huko.
B.
Si ni normal type.
Ah.
Deno sikia.
Nam nam.
Kuna mse, oh, nilikwambia kuna mse leo nimeamka.
Eh.
Kitu ya kwanza nasikia tu ni "I love you, babe."
Hadi mimi nimesikia tu kiteta. Nani huyo?
Hey!
By the way, mjako.
Mimi nakwambia mimi nimeshtuka.
MG yako? Hakuna class ama?
Ako mjei.
Alikuwa cut mjinga.
Eh, cut. Kwani hizi ni course gani watu wanafanya huku nje?
Mimi sijakataa kufanya kitu, by the way. Ni vile ijakaa.
Matako.
Si
Timatako.
Matako.
Ushaikuwa ushacheki hii process ya hadi si process.
Kisu.
Like
Lakini kuna masomo hapa.
Umepata?
Ukitaka naweza postpone.
kuna hii tabia fulani unapata wazazi, like how men are, okay, nataka kusema, do you agree like
Extension iko huku.
How man?
male na females wanafaa kuwa the same level, like gender equality?
Zi.
Okay, shika uncle.
Na nakushiet kama gender equality.
Shika hii inasumbua.
By the way, haikuwagi fiti. What? Eh, rada.
Tuko on, tuko on.
Oh. Gender equality anako. Atse wanatakanga gender equality sa yenye kwa zile vitu beneficial. Lakini ikikuja kwa vitu ngumu in life, hapo sasa ndo wanasikia wanataka kusema, oh, a man should.
Umesikia vitu kama vitunguu.
No.
Unajua mi unaona,
Tuko serious. Juu I'm listening.
Eh, siko on.
sikia, mi kuna swali moja niliulizanga. Dem. Oh, hii si jokes. Like unaona niliuliza tu ile, unakumbuka nikikuuliza je? Okay, au madem, au huu ni dem na boy wako wawili.
Jia.
Dem, huu boy amepatia huyu dem mimba. Nani atakuwa judged sana kwa community?
Ati?
Boy.
Nani atakuwa judged sana kwa boy amepatia dem mimba, si ndio?
Ati nani amepeana mimba?
Si ni boy obvious.
Na kawaida boy.
Eh.
Na sijui nachukia hiyo kitu.
Kwanza hadi wewe pia mwenyewe usha judge boy.
Inakuanga tu hivyo.
Hadi usha judge.
Okay, mi siwezi judge boy.
Mbona umesema boy anapea dem mimba?
Okay, acha niseme wamekulana, acha niende na wamekulana, wamekubaliana like
Hao wote wanapeana mimba. Wanapeana mimba wote.
Hapana.
Hapo kwa kupeana mimba
everything.
Hapana.
mmenipoteza walai.
Nani wanapeana?
Wamepeana mimba, si dem alimpea.
Hapana.
Unaweza pewa.
Si dem alimpea.
Wewe unapewa tu lakini huwezi kula.
Okay, first of all,
Okay.
Sikia, sikia.
Hapa kitu common enye tunabaki nayo ni kupeana.
hakuna hadi
Kuna mwenye alipeana, alafu kuna mwingine akapeana
Mm. Alipea.
uongo.
mimba.
Ah,
Walipeana mimba.
Yeah, yani wote walipeana.
anaku bwana. Hakuna, first of all. Sasa mimi yangu mali nasikianga pain like tukienda kwa hiyo bed naenda kupeana.
Si wewe.
Si nyi wote.
Tunaenda kupeana wote, si ndio?
Sinyi wote.
By the way, tebu
Sasa mbona like ati alikupea?
Mnapeana. Ndio hiyo sasa. Mlipeana mimba bwana.
Like udem alikupea, mbona akupe? Mnafaa mpeane like on get.
ina normalize wadau tukitoka nginyo.
Why?
Kuna tishu labda ujipanguze na kisu.
Maria ni nyingi, si ndio?
Kuna topic tu nilikuwa naongelelea kuna kitu nilikuwa nasema.
Hii gender equality.
Oh, gender equality. Nilikuwa nasema mademo wanajuanga kusema oh gender equality time yenye mambo ni fiti. Unaona? Oh, women should just get the same amount of salary men get. Oh, women's sijui nini.
That's true.
Lakini time kwa vitu mbaya hamtaki hiyo gender equality. Hamtaki hiyo gender equality kabisa. Unaona? Like niweke
Mimi naona unaona kwa gender equality. Like hadi tukipata dem mwizi, mimi nataka tumchape tu like tunamchukua tu like serious.
Achukuliwe ma right and left.
Kisu. Nakwambia yo.
You're a murderer.
Kumuokota tu ile serious.
Lakini si ni ukweli?
Like hakuna vile utaiba.
Ni ukweli. Mwizi ni mwizi no matter the gender.
Ati ona, unaona nimeona video fulani ile fulani yenye imetrend. Ati tuseme maboy boy akiiba kwa super, huyo boy atavunjwa mbaya sana, maviding manini vitu kai. Lakini ama dem wanatolewa mshipi bana. Wamelalishwa chini mshipi.
Mshipi.
What the heck is mshipi? Hiyo ni ufala bana.
Man.
Oh, sasa wanafaa wachukuliwe tu hapo hivyo ni ma 1 2 tu tuzikwende.
Ma right and left.
Si ndio so nataka equality.
Mapanga le.
Tunaenda tu nayo. Hivyo hivyo. Tuone sana naweza kufa bana.
Kitu yenye yenye mtakuja kurealize kwa hii dunia hakuna kitu kama gender equality. Boy child ataishi kuonewa forever and ever. Hivyo ndo iko. Hivyo ndo iko hadi kwa Biblia. So hakuna day mwanamke na mwanaume ataikuwa equal.
Anaku.
Anaku. Hadi kwa Biblia wewe umesikia pahali ati Mungu alikuwa anatuumba wakiwa na mwanamke hapo kando. Iko?
Na
Alafu hakuna yani hivyo tu ndo iko. Man was created first. We jua hadi Mungu akiumba Adam hakukuwa na idea ya kuumba Eve.
Na if alikuwa na hiyo nini? Hiyo na kama alikuwa na hiyo idea.
Ati?
And if alikuwa na hiyo idea.
Ya kuumba Eve. Hakuwa na hiyo idea ya kuumba Eve. Na lazima ni upuzi umebanja lakini imenibusu.
Ah, nakupata. Mimi nakuelewa.
Juu lakini si unanipata.
Eh.
Kitu yenye ilifanya Mungu aumbe Eve ni vile aliona
Okay. What was the plan?
ya God.
Eh.
Hadi misi inafaa tumuulize hiyo kitu wala alikuwa amepanga aje.
Lakini si hadi Eve si demu wa kwanza. Mademu ni manyoka.
Jam.
Mi nauliza aje?
Usikii Eve ni demu wa tatu.
Eh?
Eve anakuwaga demu wa tatu wa Adam.
Aha.
Wa kwanza umesema nyoka, wa pili.
Hapana. Okay, somehow ni nyoka.
Achana na hiyo part. Juu Mungu alionanga ako lonely. Ndio akasema acha nimuundie companion.
Aha.
Si ndo maana nasema.
Sasa hapo ndo mwanamke alikujia.
Ndo maana mimi nimekuwa nasema haikukuwa hadi
So sasa mimi nauliza aje, what was the plan?
Plan.
Sasa vile okay, kama nani angekuwa lonely, yeah, akae peke yake.
Companion.
So watu wangezaana aje? Sasa hiyo ndo nauliza.
Sahi saa tungekuwa magay.
Hatungekuwa magay.
What was the plan?
Hatungekuwa magay.
Siuelezee tu, what was the plan?
Hatungekuwa magay.
Sasa it's a good quiz.
Zi. By the way,
Hatungekuwa magay.
Hakuna hapo good.
Wewe ushaona jirafu zikikulana?
Hey.
imekuwa jokes.
Wewe ushaona jirafu zikikulana?
Giraffe.
Hebu tupatie G.
Anaku.
Hiyo swali nafaa tuulize either G ama Raf.
Zizi. Okay, hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali. Respect.
Hey, hey, mimi ni kiwete bro.
Ugonjwa magonjwa.
Kiwete.
Okay.
Hiyo ni kali.
Okay, sasa
Okay, but
since you have the G in the house.
You have the G and the Raf.
walai sijaiona giraffe zikikulana.
So utaonea hapo, ushaona simba ikikulana.
Simba
Yo.
Poleni, poleni.
Hey,
Kama binadamu.
Wa.
unajua Bana we.
Hadi hapo ndo
Kibinadamu. Kibinadamu.
Na kwanza sasa kwa strong.
hapo ndo nilijua simba na umbwa ziko related. Ilikuwa inapiga hiyo lioness dog ingine deadly.
Simba inapiga.
Hiyo sio dogi, hiyo ni lion.
Hiyo ni lion.
Hiyo ni lion. Haiwezi kuwa dogi na ni
Ay.
Okay, so
simba. Hiyo ni lion.
Okay.
Msikuange mafala.
na ya binadamu sasa.
Eh? Sasa binadamu sisi ndio tumeiba.
Si ndio
Okay, acha niwaambie kitu crazy.
Hiyo ni humani.
Ya binadamu sasa ni
What's Kingi boys on the mission?
Okay.
Missionary.
Ah, missionary. Oh, okay.
But me, okay, ushaona nginyo ya simba?
But
okay.
Eh, mishai.
eh,
Inakuanga aje? Inakuanga aje?
Fun.
si ni kaa dog.
Haiwezi pita, mimi najua haiwezi pita 10 seconds.
Inabamba.
Ah, wapi bwana.
Simba inakulana.
Ah, zi.
Kwani simba ni jogoo?
Bro, hadi 1 minute.
Haifiki 1 minute. Haifiki 1 minute.
Haifiki hadi 10 seconds.
Kuna simba zingine.
10 seconds mtu yangu.
Haifiki 10 seconds bana.
Bro, inapita.
Sikia, bro, guy, wewe una
Uko na
Ushaona simba mtu yangu?
Mufasa 40 seconds moja swafi.
Uko na simu sio? 40 seconds. Ah, hapana.
Acha ni.
Simba.
Google.
But then mbona zina okay, mbona?
Google. Mimi I'm sure niliendanga.
Mbona ziko?
Wewe achana yenye uliona, unajua
Kwani kuna simba?
Hebu tuangalie.
kuna si ndio si ni kama binadamu kuna 1 minute man, kuna 2 hours man. Ah bro, haziwezi fanana pia.
Haziwezi.
Haziwezi fanana.
Ah, simba iliweza.
Ndo maana nakwambia.
Sasa wenyewe uliona ni
Oh, sasa mimi niko okay, hiyo
One minute leo lion.
Acha niulize.
inakuwaga fact hiyo ni fact.
Yeah?
Simba waga
About?
Oi, simba zinachukua
azikaikai huko sana.
Si.
zinakawia how much time kukulana?
ChatGPT.
inajua hadi kukulana na yenyewe umeifunza vibaya.
Simba zinakulana how much?
Eh, buda, ChatGPT inasikiza
Ndio nyamani.
Eh.
Simba zinachukua how much time kukulana?
the fuck.
Haijui kukulana yo.
Ninajua. God.
Huyu kama ameifunza sinajua.
Boy, ingeza tu yangu inaweza kuchizisha.
Ati Simba 4G is Simba.
ChatGPT yangu.
Hii hata ijui ni Simba gani inaongea.
Ni gani?
Si ndo na washo.
Acha tu niende ChatGPT.
Ulikuwa Google. Enda ChatGPT wacha mchezo.
Kwa serious Jimmy.
Hey, Google. Hata niende ChatGPT.
Hii yangu inaniongeleshanga.
Kukuongelesha si shida.
Oh, but acha time yenye mna search.
Acha niongelesha.
Yangu mi naiitanga
Hi Ela.
Yo.
bitch na niamenga I'll be calling you bitch, so nitakuwa like, "Hey bitch."
Hiyo ni ufala.
Hii yangu inaitwa Ela. Hii yangu inaitwa.
Ai.
Cheki, by the way niwaambie kitu crazy.
Hi Ela.
Time yenye mna search.
Simba zinachukua how long kukulana?
Time yenye mna search, acha niwaambie kitu crazy. A female hyena.
Cocoon. Oh, haina.
A female hyena iko na njwanga.
Njwanga. Yeah.
Si hadi ulikuwa bana. Inazaa kutoka kwa njwanga, kupitia kwa njwanga. Na kitu crazy ni iko na njwanga bigi hadi kuliko the male hyena. We fikiria hiyo.
Jiwagwan.
Sasa si iko tu on.
Are you on? Now, okay. Najua mimi nilianza kuwa YouTuber kitambo.
Haina shida.
No, let me
What the fuck?
takutandika unaongea umafia hapa.
Ati hyena shida.
Mimi nilianza kuwa YouTuber mapema.
Msa anaongea ujinga tu vile amevaa official. Ni kaa kuna ofisi yake.
Okay.
Wanasema 10 to 30 seconds.
Unasemanga mapenzi. Oh.
10?
Yeah?
To 30 seconds.
Nakwambia bro,
Shukran.
10 to 30 seconds.
kuna Mufasa ya 30 seconds huku nje.
Ukusikia nikisema 10.
Imeaminiwa na malioness.
Cheki mbona sasa mimi niko na hiyo swali.
Sisi hatukupinga kuna ya 10 seconds, wewe ulitupinga kuna ya 30 seconds. Hiyo ndo difference. Sasa tumewin.
Wewe ulisema 1 minute, nani alisema 1 minute?
Si ni wewe?
40 seconds.
1 minute man, ni wewe.
So haiwezi kosa ya
I pity. Okay,
Kuna
1 minute.
mimi nikisema hivyo.
ile tu ya 1 minute kiwete tu.
Hizi za Rongai.
Mimi
Wanasema ni short.
Ole Kasasi.
Haiwezi.
aja mimi nikisema hivyo ni juu. So mimi nakuwa mimi bonga sana. Nilikuwa naongea na huyo mzee wa kuzungushana, huyo tour guide. Akasema nienda uangalie juu ikikupita hautaona tena. Like simba iko huko, female male iko pale, female iko pale. Tukaambiwa like uconcentrate. Juu kipendusha tu hivi kurudi mada.
Aliwa huyo
Enye
It's
alikuwa na
Mimi nishaiona, lakini
true, it's true.
Simba naye inatuangusha hiyo
nishaiona.
Eh, unaona sasa unaweza kuwa wewe ndiye kusema
naye.
Haituangushi.
lakini place zingine bana.
Iko on. Simba iko on. Anakutime vitu kaa hizo.
By the way, acha tuambiane ukweli.
Anakutime.
Acha tuambiane ukweli. Hii mambo wanasemanga, oh, huyo ni 1 minute man, oh, sijui nini. We, si bora umesikia fiti. Ama
So utasikiaje fiti na
Yeah.
no.
dakika moja?
Kwani simba ilisikia
cheki.
Kwani Simba
aje na 30
Cheki.
inasikianga aje?
seconds?
Simba yuko kusikia fiti.
Zi, buda acha nikwambie.
Hizo vitu ziko njaa ndio maana.
Sex inakuwaga tamu juu unajuanga at the end utamwaga.
Ko kiu mbaya sana.
Ndo maana sex ni tamu. Jaribu day yenye utadinyana na ukose kumwaga, afu uniambie kayo day utatoka hapo ukifeel uko on.
Hebu ngoja. Okay, hii sijui nitauliza je lakini mtu anasikia tu fiti akimwaga.
Si dopa hiyo hapo sasa ndo extreme dopamine inatoka.
Dopamine. Ndo extreme ningeshangaa sana. Juu kama ni hivyo mimi ningeingia kama nimemwaga niishe.
Eh, mnatumia materms. I love it. Dopamine.
Dopamine.
Wewe
Yeah,
The fuck?
usicheze. Usicheze.
Dopamine.
I'm dope, I mean namaanisha
Najua, acha mchezo.
Yeah. Yeah.
Ati?
Yeah?
Bro! Walai. Hiyo mimi niko sulu nimekamata.
I'm dope.
Tulikuwa hapo kwa
I'm dope. I mean.
Kwa Simba. Tulikuwa kwanza main topic ilikuwa mimi nilikuwa nasema kama hivi angeumbwa.
Yes, ndio niliuliza what was the plan?
No.
Dear God, explain to us what was the plan.
Magi. By the way, fikiria wenyewe.
Ulikuwa umetupangia aje?
Mimi nakwambia watu wangezaana.
Me feel like
Zi Mungu
Aje.
Kama giraffe.
zi.
Aje.
aje.
Giraffe kwani hakuna
Giraffe ni aje?
By the way, giraffe zi udinyana.
kike na ndume?
Anaku. Ndio maana nakwambia hizo
Jina kwa wala.
So unasema walai.
anaku.
Leta niangalie.
Cheka, I'm channeling my people anaku. Search
Ah.
Sasa ngoja.
hapo.
Sasa hivyo sisi ndio tungekuwa tunazaa sasa G
Wala watu warefu. Wana watu warefu ndio wa one minute man.
Giraffe labda yake ni pollination.
Jina rafu.
eti pollination.
Ya giraffe labda ni pollination. Juaje tu azidinyana.
So iko na pollen grains.
Ziko hiyo. Ah, guys, guys.
Zinakulananga wewe.
Yes, giraffe have both male and female, just like mammals.
Angalia zinakulana. Ehe.
Inajifanya tu.
Yeah, usually big, nini, usually big and taller.
Eh?
Ehe.
Eh?
Their thorns like bumps.
Angalia kulana.
Eh?
Tuko kwa main point.
Kukulana. Eh, acha nini
Zinazaana aje,
How
Do they have sex?
zinakulana.
Oh, ni sex.
do they
Mate.
Mate, mate.
produce an offspring?
Yes.
Bwana zinazaana.
Kuzana zinazaana kwani
Oh.
Lakini amesema
zingekuwa aje?
Oh, like eh.
azikulani, azikulani.
Eh. We imagine ile kitu twiga inapanda twiga aje sasa.
Acha ingiane.
Hapana.
Inaweza kuwa nginyo moja genje.
Oh, okay, ushaipanda camel, eh?
Inaweza kuwa nginyo moja genje. We imagine giraffe na mwanamke.
Hiyo sasa inaitwa high class.
Wala.
Hey bitch, how do giraffes produce offspring?
By the way pia mimi
Kizungu, sema Kiswahili.
Dumet.
nilikuwa nimepea ChatGPT yangu jina.
They usually sijui take just a few seconds. The system, yeah.
Pia hiyo.
Zikulani hivi bwana.
Bana, kwanza kula.
Giraffes reproduce sexually.
Yeah.
We,
Like most mammals,
Bwana bwana.
we.
a male giraffe mates with a female giraffe after a courtship process where the male checks if the female is ready to mate.
Wewe. Itisha fees.
Unaona hadi beach imesema.
Here is how it works.
Hadi
Unaona beach?
Hiyo ni beach, hiyo ni
bicha anasema.
Beach anasema.
beach, hiyo ni beach, hiyo ni beach.
By the way ni bitch.
This is my bitch, man.
Lakini kuna kuwa na mnyama fulani akula nangi. Sijui ni mnyama mgani. Hebu search. Na siku hizi tuna search sana.
Ah.
Kuna mnyama akula nangi.
Labda hao ni sisi hapo juu.
But mimi okay, nilikuwa niwaambie story ya hyena sasa.
Naona zaana fiti.
Sasa siko na njwanga hiyo shit.
Hyena.
Sasa iko inazanga na hiyo njwanga. Imagine.
Nini hiyo?
Bro na like mi hadi niliwatch hiyo shit
Hyena.
Hyena.
nika hyena nikajiambia enyewe hyena inapitia bro.
What?
Ndio maana inachekanga tu kila time.
So maybe that was the plan God alikuwa nayo.
Yeah.
Come on.
Bro, usifikirie hivyo.
Mbona tufikirie hivyo?
Zi nakwambia Steph ungekuwa saina watoto.
Juu kama wanawake walikuwa plan B.
Cheki, cheki, cheki.
Imagine Adam angeumbwa alafu achangamke asikuwe lonely.
Niko na swali. Mimi nina swali. Okay, inakaa ufucking lakini
Hiyo ni fucking.
Ongea banja. Banja tusikize.
so hii ina iko na njwanga.
Eh.
Female na male iko na njwanga.
Eh. Eh.
Alafu kitu
Hiyo process ina happen aje sasa?
But
hapo.
Njwanga ni
Njwanga na njwanga.
siko na zote mbili.
hapo kuna
Siko na zote mbili I guess.
Njwanga ni
Iko na zote mbili.
Female I guess iko na zote mbili.
So ndako so si zote mbili, so maisha ni tatu.
Ha?
Ati nini? Huyo jamaa amesema nini?
they undergo what we call njwanganism.
Huyu boys ananiambia iko na zote mbili.
Zi, haina pussy.
Okay, how do they
Oh, sa eh.
They undergo a process called,
mate?
Njwanga versus njwanga.
yeah.
Hapana.
They undergo a process called njwanganism. So
But zi udinyana.
Articulation, no, it's called articulation whereby the
the one njwanga, then one njwanga comes
Kwani flower.
Okay, sasa
along.
Ama
So one njwanga comes ahead with another njwanga. When they meet, this process is called njwanganism. So during the process, sasa hapo kuna dopamine kweli?
Yaani hiyo
Ah, hapo hakuna kitu.
Hakuna dopamine.
story ya njwanga unajuanga vile ama acha tu.
Sasa unajuanga hiyo story ya njwanga?
Ama inajipiga tu blowjob moja deadly. Moja deadly.
itakula hyena.
Uonangi vile inaangukanga hivi.
Itakula hiyo msolombo bana.
Hiyo kitu inachekanga tu.
Wacha hyena.
Hiyo kitu inachekanga tu.
Hyena hadi ikiwa na wound inajikula hadi inakufa.
Ah.
That's how bro,
Okay, inajikula. Ama ndio
Ajua
wallahi
maana hazina
ji.
inajikula.
Toka.
Ji.
Inalambalamba hivi ukweli hivi.
Ah, bana.
Google, Google, Google. Google hiyo shit.
Ajua ji anabango.
Hadi nakufa.
Niko si wallahi hivi sidanganyi.
Jita kusema ushaipitia tu.
Eh, mambo ya nyama na hapana.
Zi hyena.
Ji matako eh.
Aye.
Zi wallahi hivi unajua hyena vile ni nini?
Ah, hapana.
Inaitwangwa aje? Iko na tamaa. Inaitwangwa aje hiyo kwa kizungu?
Hadi mimi kwa tamaa na siwezi kitamani.
Zi greedy.
Greedy, it's greedy.
That's how greedy it is.
Hapana.
Hyena ni shit inaweza kimbishwa hivi eti usimame mbele yake kuipiga itapita na hii yote. Iko kwa hali ya kukufa lakini bado itapita na hii nyama yote ikule ikikufa kwenda huko. Hyena na nyama.
Na
Trust me, inajikula inakufa baya.
unajua bite force ya hyena ni strong hadi kuliko ya simba.
Hyena bro. Yeah. That shit really bites.
Unajua hyena ikikushika hivi.
Na iko na meno zingine ikikushika unaona hii yote stem, yeah?
Ikikushika hivi.
Haitakuwa.
Yaani
Yaani imepita tu kienda zua. Like kuja na huku ndio hiyo ndio utakuwa like sina sgwembe tena.
Hivyo tu.
Sasa hivyo hyena ndio hivyo.
Usikii sasa wewe G, okay. Mtu kama wewe angeniambia, maybe ningeamini, lakini wewe. Sikia.
Unajua G na kudanganyanga una.
Huyu jamaa ngoja. Huyu jamaa tangu aseme atuambianga ati
Hii ifanye.
hebu tulia.
woi.
I record vile nimeongea mstari hivi.
Sijui imesimama saa ngapi, but I think imekusikia sikia imestop
Nimesimama saa hii.
Vile nilikuwa na explain the process of
sahi.
Na hapo viko on Deno.
articulation and
Njoo
Mimi natafuta normal cable.
journalism. Hebu fanya nikawa wewe mwenyewe uko normal.
Kazi yake ni cable.
Na kama siku hizi ni mbaya, hadi headphones ni za type C.
Si unaona?
Sema simu yako inakapitia. Haisikii vizuri saa haziingii.
Haikapitii.
Mbona ina shida
Wako na headphones zenye
Hakuna kenye
ikinini?
ni type.
inaingia. Simu yake bana iko phone.
Yangu iko on, yangu iko on, iko tight.
Hakuna kitu kinaingia huko bana, iko tu.
Yangu iko tight, man.
Nini hiyo?
Yangu iko tight.
Simu ya huyu jamaa.
Imedu?
Vitu zote bana ni type C. Sasa unajua shimo yake ni ndogo. Hakuna kitu inaingia huko.
Kitu cool.
Na mnaongea lugha ingine like
Ngori.
Nashangaa huyu jamaa anasema.
you guys are so uncouth.
Hiyo simu iko horny. Hiyo simu iko.
Ai bro. Kuna mse, okay, nilikuwa nasema, nilikuwa na explain kitu ya maana.
Ngoja nasikia tu mahyena tu.
Si mambo ya journalism. Jamaa oh, tangu jie aseme ati kuna siku kwa shule yao alikuanga mgonjwa. Jia akaitwa akapikia.
Akapikia shule mzima.
Akapikia.
Sali na yenyewe jio wewe hapana. Ati ukaspin hiyo mess bro, ugali ya high school.
Jia hapana. Hawezi. Jia ni mambo ufala.
Ai. Hao hadi hao wapishi wenyewe walikuwa na swing na hiyo mwiko.
Kwanza pate mtu kama mimi kafupi. Hii. Mimi sitaki kuamini, najua tu hivyo. Wewe ulikosea.
Mi nao kitu nilikwambianga ni mi nitakupigia story
Labda ujiamini.
Bana cable.
ya uongo, niongeze chumvi hadi ujue ni uongo. So ukiona sijaongeza chumvi ni ukweli.
Sasa mtu akujui makosa.
Kama hiyo ni uongo, unacheki hiyo? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Hiyo anago.
Sasa hii ni uongo hii vile nime explain.
Hiyo anago.
Aya ya. Kwani how bad is it?
Unatubebanga wewe.
Wallahi.
But ni ukweli hyena nayo ujikula.
Hapana. Mimi siwezi kuamini.
Inajidishi wala.
But tunafaa kujiuliza by the way. Kama Adam, nisaidie mic.
Eka Adam angeboeka.
Kama Adam angeboeka, nani angeboeka kama si umbwa?
Matako yeye by the way, na vile nilikuwa nimesikiza.
Nyash matako.
Wala hiyo kitu ni deep.
Guy! Why? Meenda. Ati ni deep.
Jini mjinga, acha nisikwambie, acha nisikwambie. Huyu jamaa.
Jini mjinga.
Chini hizo.
Okay, huyu jamaa ako na upuzi. Unakuja tu unamwambia kitu, anakwambia hiyo kitu ni deep.
Hii.
Na mimi ananiambia kitu
Ati nimefeel.
Alafu shit.
Alafu unadhani ako serious, kumbe motherfucker ako joke.
Unajua ni worse. Kuna siku MJ alikuwa anakuja hivi tuko pale jikoni. Boys akasema ati, MJ ametembea iko deep. No, aje bana.
Unaona hadi
MJ ametembea deep sana.
Ah, mambo ya jia hapana.
Ji unakuwa na ufala.
Zi, sio hivyo guys. Si tupige tu podcast sasa mwache kuniingilia.
Hapana, sasa unajua unakuwa na ujinga.
Umekubali ji?
Sasa si lazima watu wabambike. Sasa
Okay, okay.
Enyewe.
vitu unaongea ni deep sana.
Kuna hiyo part.
Anaongea vitu deep.
Hiyo ni mambo. Hiyo pia ni deep.
Even though pia ni deep.
Wallahi.
But sasa point tunafaa kujiuliza
Stop being a dick.
Ka Adam angeboeka kungeendaje?
kungeenda aje?
By the way, hii kitu judgment day bana, kabla hadi Mungu atupunish ni atuambie plan yake ilikuwa ni gani. Labda mse alikuwa anaanzisha timu ya futa.
Najua God, I know, I understand and just explain.
Oh, sina washo.
Ati?
Juu hatujui by the way ka Adam ange either ilikuwa timu ya futa ama ya rugby.
He has to explain what was the plan.
Aje. Aje.
Wewe ukicreate mwanaume saa hii peke yake tu una expect adu umempangiaje?
Yeah.
Umempangiaje?
Hiyo swali nafaa kuuliza budangu.
What?
Ah, nipangie aje?
Hii swali mwenye anaweza jibu tu peke yake ni Mungu.
Buda yako afanya nini?
God, man.
Eh?
Vitu zingine
Buda yako afanya
Ndio sasa anafaa jibu hiyo swali.
tunaachia Mungu adili nazo.
Sasa wewe ngoja uzalishe uexplain budako ndio utakuwa buda pia.
Budako
Wa, hiyo ni
But
Sasa kama Kama una
Unajua buda atakwambiaje? Like father like son.
Enyewe. But enyewe wanasemanga kwa hii life hakuna mwanaume mwingine mwenye anataka ukuwe better than him isipokuwa budako. Budako peke yake ndo
Hiyo sikii ni uongo.
ni kweli.
mwanaume peke yake anataka ukuwe better than him.
Ndio tunasemanga Sam.
Sawa.
Yeah, okay, sawa.
Mi kitu nasema vile budangu amejitolea like ametulipia hiyo fee yote hadi place kila mtu amesoma amefika juu kwetu tuko 5
Unataka kuniambia
Hey.
na kila mtu ameenda campus. So naweza imagine hiyo do angeamua tu afanyie vitu zake, akuwe tajiri kivyake huko, sio ni do mingi, but yeye anajinyima na anafanya hiyo vitu yote.
Alewe.
Hiyo ndio kitu mimi nasema is the only man.
Usikipe mimi najiuliza. Unaweza pata hata labda tu wananga hesabu tu uso. Hiyo tu ni process ilileta tu kwa hii dunia wafuate. Unapata yako na process unataka nizae. Kwanza leo wewe utapata kunyosha mguu. Unataka tu nizae. Lakini sasa juu kuna ka process kimeletwa ni lazima watoto wasome. Una make your responsibility.
Man.
Mimi amsha kama kungekuwa na hiyo kitu fulani, kungekuwa tuna kapart fulani.
By the way unazaliwa tu ukiambiwa
Unapata tu mtu amezaliwa tu na process yake unasema, yako ni kali.
wewe ni kuosha tu vyombo. Wewe kazi yako tu ni hapo.
Dunia yako ni wa vyombo.
Hapo hata usitoke hapo tu.
Unakumbuka shule siku tulikuwa tunadanganywa kwa Bible sijui ati kuna yule mwenye alikuwa tu analima tu, kuna yule mwenye alikuwa tu anachunga ng'ombe.
Ai. Mi ningezua.
Okay, lazima ukuwe na knowledge pia.
Mi ningezua.
Juu kulima sahii
Ndio hiyo ndio inaitwa process umezaliwa na.
sahii unapata watu wanaweza lima shamba kubwa juu ya knowledge, unaona like
Kwani rada?
Mrefu.
wanatumia machines.
Yeah.
So lazima msome pia ndio mfanye vitu zingine zenye hazingewezekana kitambo.
Yeah. Lakini mimi naonanga ile siku hizi, naonanga siku hizi ile tunabahatisha tu.
Hatubatishi.
Tunabahatisha bwana.
Siulize Diana kaya anabahatisha. Mnabishana nini?
Hizi bahati za chuma lakini mabati.
We.
Ah.
Yeah. Ni
Ni deep manze.
Hiyo ni
Hiyo ni deep.
Ni deep.
Very, very deep.
Mnabishana.
It's very deep.
Lakini it's okay, me I feel like ona vile mnasema ni kama sasa ndio CBC imeingia. Ndio hiyo. Though bado ni corrupt tu, ni corrupted.
Hii CBC.
Usicheke hizo vitu. Na si sasa tunafanya sijui sasa sijui oh, sijui CBC. Hizo vitu za kitambo watu walikuwa wanafanya.
Eh.
BC. Before Christ.
Yaani hii podcast tunakuwa matako.
Why? Kila mtu amefiatu.
Sasa tumebakia kukuwa mazombi.
Lakini hakuna mtu amevaa viatu.
But yenyewe plan ya Mungu ilikuwa nini? Alikuwa anatakaje?
Ndio swali nimefikiria sana.
Mi hadi bado naifikiria.
Hadi sipati.
Alikuwa anapangaje?
Mimi
Juu yenyewe kitu yenye mimi niko sure
But mi
ai.
Eve haikukuwa akue. Ni Adam aliboeka bana.
Adam alikosea hapo naye.
God akacheki si tumfanyie ngwai.
Kidada pia naye alikuwa fafu bwana.
sasa ngoja, sasa ngoja ndio Adam aboeke like Mungu aliona nini? Akasema tu ya.
Angepea tu msee ngwai. Ni vile hiyo time. Ni vile hiyo time Adam hakuwa ametembea Garden of Eden vizuri.
Why? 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 Guy? Why?
Ngoja, lakini ona
Unacheki, wacha tuambie mniko. Adam angepata ngwai before aboeke. Wewe.
ako tu hai.
Hata sana ngwe fafu hapo tu fafu.
Fafu ni nini?
Manyasi tu yani tu.
Ndio mafafu.
Angeku
But still ona. But still ndio Mungu ajue msa ameboeka aliona nini.
Fafu ni serious bana.
Si alikuwa amechill tu huko chini, huko Garden of Eden, ile river huko chini ilikuwa inaitwa aje?
Mimi naona mse. Mimi naona mse.
Euphrates, alikuwa hapo Euphrates.
Alikuwa huko ana chill chill huko.
Mimi naona mse alikuwa, mimi
Anapita tu.
Ma right and left.
naona alikuwa tu kutu.
Anabonga na samaki huko chini.
Mbwa inapita nasikia unaitwa mbwa.
Mimi naona mse mimi naona mse alikuwa kutu.
Unaitwa samaki.
Like hadi akili za like hadi akili yake ilikuwa imeanza kuji.
Kutu kweli. Unajua unakuwaje kutu kama hujui hiyo kitu ina
Haizi kuwa kutu.
Alikuwa kutu.
Hakuna.
Alikuwa kutu.
Haizi kuwa kutu.
Tujiulize.
Mwanaume alikuwa Mungu alikuwa shamweka all round.
utakuwaje kutu bro?
Let's
Ati?
Yeah?
ati
Mungu hawezi kosa, lazima alikuwa amemwekea hiyo kitu tu kwa
ati
Mungu akuwekee kutu na hana plan ya kuweka mwanamke.
kichwa. Like nini? Sio kutu, lakini lazima amekuwekea hiyo kitu ya kukulana.
Wewe ishia.
Kwa nini nini yake ilikuwa kufanya nini?
Ngoja.
Zi.
Haizi kuwekea kitu kama una gadget bwana.
Hiyo
Bro.
Vitu ilitokea na God
Sasa hiyo kitu ilikuwa gani?
Haezi kuwa alikuwa kutu.
haikukua.
bana.
ni kutu.
Huwezi kuwa crave kitu jini exist.
Hai.
Trust me.
Haikukua.
Na sasa hiyo kitu ilikuwa gani?
Wewe check.
Huwezi crave kitu huwezi ujini exist.
Ati
Hiyo time Adam
Haezi kuwa
Wewe kukula nyama
alikuwa na flex.
hapana. Hiyo nayo make sense.
umekrave kukula nyama nyoka wewe.
Ona.
nini ya nyama?
Nyama nyoka umekrevia.
Na si wachana wanakula mimi, mbona nikule?
Mimi nauliza wewe,
Zizi.
Na si ndio?
umekrevia?
Si ndio bora inakaa poa.
Acha acha.
Huwezi crave kitu
Acha
Toka hapa.
ujui kabisa.
nikwambie.
Madem manyoka mkwani kwa kulangi.
By the way, hata kama nasema nini, huyu msee amesema point ya maana.
Bye, mi
Amesema ni kutu bele.
Mbona alikuwa na mzigi, Adam alikuwa na mzigi before?
hiyo kitu
Wanataka kujoina nini?
Sini ya kukojoa.
Zi, mbona ilikuwa na testis? Hatuhitaji testis kunyora.
hizo vitu mbili zilikuwa za
Uliziona?
Lazima tu ilikuwa.
Ah, si unaona?
Ah, kwani unataka kwa hivyo?
Lazima ilikuwa.
Kwani alizaaje?
Okay, wewe unataka hizi
Haya, Adam alikuwa na hii kitovu hii.
Ah, wewe unataka kuniambia hizo vitu zilikuja usiku?
Wenyewe.
Ati so aliwekewa hizo vitu mbili usiku.
Alikuwa nayo.
Aliwekewa hizo mahali mbili usiku.
Si hizo Mungu anafanya tu mambo yake.
Senye anang'oana.
Sure.
Sio lazima amshike aziweke.
Anakuwa tu sure.
Ngoja, ngoja ji.
Sio lazima amshike aziweke.
Alimng'oa mbavu akimuongeza testi.
Lakini acha tuambie ni ukweli.
Si kutu.
Ama yule labda ilikuwa
Si
Okay,
mkika
kutu hiyo.
mimi on
Unaona hiyo Adam kukula hiyo forbidden fruit at least ilisaidia akajua kutumia hiyo kitu. Before alikuwa anatumia tu hii kitu kuua insects huko hivyo.
Vizuri, si ndio? Alikuwa.
Pita hivi anachapa. Zigidi. Chapa hizi na njuanga hapo hivyo kwa mtu. Wewe.
Sikia, okay. Mimi niko side ya G.
Aha.
Siwezi kwa side ya Jimmy.
Eh, usikose.
Like ni kutu juu. Mbona tujiulizi? Mbona akatengeneza woman badala ya tengeneza mtu kama John? Ikiwa wanaume wawili.
Wangebishana, wangegongana.
Sai ndo nafikiria. Unajua kama ingekuwa for companionship, Mungu angetengeneza Eve na pia ampe njuanga bado, si ndio?
Ndio hii.
Eh.
Lakini alitengeneza Eve.
Akikashio.
Walai!
Jua alijua kuna kitu inafaa kuingia hapo.
Ni vile Biblia haiwezi tuambia tu maneno mengine, ni tutumie akili but.
Yeah.
Lakini since alikuwa kutu,
Okay, so hiyo, okay, hiyo ndio inafanya mimi nisiamini hiyo side ya Bible.
mbona?
So umini Biblia?
So kila kitu ni complicated hapo. Ukiquestion tu hivi unachanganyikiwa.
Hey, hebu shika mkono, unaonekana uko na mingi.
Unachanganyikiwa na kila shit.
By the way.
Juu there's no way Mungu aliumba Adam akampea njwanga na hakuwa na plan ya kuumba mwanamke.
Juu hiyo plan haikukuwa.
Unaona hiyo part iko, aliumba tu juu ya hiyo kitu. Kuna venye vitu zilikuwa mbili mbili.
Ina make sense.
Si basi angeumba wote once ndio ikuwe complete.
Ni ukweli.
Mbona umbe mmoja alafu ndo baadaye ona yenyewe haiwezekani?
Sasa hapo ndio ukiingia kwa Bible unasikia hakuwa peke yake. Waliumba wote at once wawili.
Ah, Bible gani hiyo tena?
Na by the way,
Ah, Bible gani?
Acha niwaambie, Unacheki?
unaona si ndo mimi na washow, si nasemanga let's create some let's
Eh.
Hapo anaambia
inakuwaga
Usikii kuna Mungu aliumba watu wawili at once, dem na mboi.
let's create.
Adam na huyo mwingine. Unasikia?
hiyo akosha.
Huyo mwingine akakuwa fafu.
What the fuck?
Akaanza kujisani mambo mingi, anajiona
Ah.
By the way, walai mi kitu yenye mi najua
alikuwa anajiona greater than Adam. Mungu akamtoa ishia.
Abu kama hapo.
Imeandikwa wapi?
Kama hapo.
Acha niwachapie.
Eh, by the way, I think kuna kitu hiyo.
Ingia, ingia.
Acha
Hapo ya mic,
Hadi
niwachapie.
hapa. Jape mic.
ukumbuki, okay, acha ndo mjue
Acha niwachapie.
Eve hadi alikuwa
nilisoma soma hii siku hizo ma set book. Mguza jadi kuna place huko after wameshomewa manyumba kuna msana wapigia hiyo story, sijui ni
Eh,
Ya Lilith hadi anaongelelea au
kuna msana wapigia hiyo story.
hadi ilikuwa part kidogo hivi, ilikuwa tu part
banja kuhusu Lilith.
Kuna msana wapigia hiyo story.
kidogo.
Wewe na mnasoma huku nje.
Nakwambia au kusoma nguo za jadi kuna part yenye sana
Mungu aliumba boy na dem.
Ni kweli
Huyo dem akakuwa fafu, akaanza kujiona greater than Adam. Kusikia uona majegi. Chill.
Fuck.
Una haga, chill daddy.
Eve hadi man walai.
Una nywele mingi, chill.
Relax.
Chill ni kupa.
kupange.
Mpange.
Akaanza kupanga favorite vitu zake kama nyoka. Na mademu manyoka.
Manyo.
Mungu akasemaje wewe? Akaumba wa pili.
Akam alafu akarudisha
Akiumba Adam akiona. Ai, Adam akaona, ai, ubeza, ai, kumbe vile ndo naumbwanga. Ai, wewe huwezi niambia kitu, unaona vile unakaa, niliona ukiumbwa.
No.
Mungu akasemaje hapana, hapa kuna kiburi.
Kiburi.
Sasa wewe uliona nikiumba, fanyaje? Lala. Sasa tukapata huyu mwanadamu fulani huyu ama nyoka amekaa sasa. Eh. Sasa unaona Adam kukam, si Adam, huyu anaitwa nani?
Hiyo.
Hawa hivi.
Eve, eh.
hawa.
Si hawa.
Ni hawa hawa.
Hours ama hours.
Hawa.
Umejisanifu na Kiswahili. Sasa ungesema tu Eve.
But bado si bado there are hours.
Sasa ngoja, how does Eve translate to Hawa?
Okay, hiyo acha tuache.
At these hours sijui.
Ndo sijaielewa.
Or like on a serious note.
Yeah.
Hapo ni Waswahili walitupima na wazungu, hiyo mambo yao.
Sijaelewa. Waswahili hutupima.
Ah, Kwa inafaa kuwa na translation.
Si ndio?
Haifai kuwa na translation.
Ji unaitwaje kwa Kiswahili?
Eh. Mapema.
Sasa si ndio nauliza je, ina
Jinga.
Ah, cha ujinga.
translate aje hivyo?
Ouch.
Eh?
Ha? Ina translate aje hivyo like mbona
Eh,
Sini ndo
waseme Hawa?
haifai kuwa na translation.
tunakwambia ni Waswahili walitubeba wenye aliimba hiyo.
Mambo ya Waswahili.
Haifai kuwa na translation. Mna
Ina ni Eve tu, si tuite tu.
Kuna majina zenye una translate.
yako translate yako tuone.
Si zote, kuna
Eh, si
Jacob,
zenye.
zote eh.
Jacob Jakufu.
Yakobo, Yakobo.
Yakobo.
Kwani wewe hiyo umepeleka Kikuyu.
Jakufu.
Ni kwa Kiswahili tunasema sasa, si kwa
Si ndio?
Si
Oh.
Kikuyu.
Kikikuyu.
By the unajua mzee uko na jina ya Biblia.
Jo, ubeza anakuwa na jina ya
Eh.
Mzee ni disciple ba.
Bible.
Unafaa kuwa even though hakuwa disciple.
Hauna wewe yako iko kwa Bible yako.
Haiko kwa Bible.
Anaku.
G. Iko kwa Bible.
G.
Teddy.
Jina
Jina yako.
G.
Hakuna. Ni wewe tu.
hadi yangu hakuna.
Wewe tu ndio nini yako.
Wewe familia yenu yote ni majina ya Bible tu.
AMJ anaitwa nani? Msisikuwe
Samuel.
Joel, yake iko kwa Bible.
niko solo. Shukran. At least they have that one part, one
But wewe
But wewe kwenu kuanzia bro wako mwenye anajua wewe,
person.
Nehemiah.
kuna wewe mwingine sijui.
jina za ma disciples. Yaani ni disciples tu.
Esther, Liam,
Disciples tu kwenu.
Bado hujafika 12 lakini.
Nisikia yangu.
Sasa wewe unajua story ya Stephen. Stephen ndo alikuwa stoned to death.
Eh.
Alipigwa mawe huyu jamaa
Chunga sana hapa Rongai hiyo kitu isije.
Ndio maana wewe ni stoner.
Jo.
So mpe hiyo.
huyu msee alikuwa mdeadly huko nyuma. Huyu jamaa alichinja.
Kwambia Steven alipitia.
Steve alifanya nini ndo akakuwa stoned to death?
Okay,
Sijui alikufia Mungu.
Sijui
Oh.
actually I was a man.
Ali
huyu alikuwa alikuwa anaitwa
Alichukia Mungu.
Alikataa kuabudu miungu.
Mata.
Eh.
Ni king, I think ni king.
Bwana.
Bana bwana.
Ni miungu.
Ni kimu. Okay, mimi
Alikataa kuabudu king ama miungu mwenye king alikuwa
Oh.
miungu.
anaamini.
Miungu.
Oh, okay.
I'm the only one. Fuck.
Usisemi yangu kidogo ipatikane kwa Kurani.
Mhm.
Yangu sasa Abbas. Unaona tuna kwa Biblia, kwa Bible, kwa Kurani wote. Sasa kuna ule mtu mwenye alikujanga kuperuzi Kurani. Kuperuzi, unaona vile mamissionary wanakuja John Will Smith wanaitwa jamaa watu.
Ludicraft hivi
Vitu lakini sasa kuna ule wa missionary mwenye alileta Bible akaanza kufunza watu. Okay, mjinga kaa huyo.
Livingstone.
Livingstone.
Sasa tuseme sasa mtu kaa Livingstone. Sasa kuna mwenye alikuwa na Quran pia huko alikuwa anaitwa Abbas.
Ah,
Sasa unaona yake hawezi ingiza kwa Quran. Wewe ushasikia Lord Giving Queen kwa Bible.
ah,
Huyo mtu craft anako
anako yenyewe.
Said jua yuko.
Bana
Ulifanya CRE ama YRE?
mimi primary nilifanya
Mi primary nilikuwa nafanya
Ulifanya YRE?
primary
si hadi naguzia ya ri bado huko nyuma.
Huyu jamaa alifanya YRE.
Si hadi mimi nilikuwa nafanya
Primary.
Yeah.
zote.
Mi ya nilikuwa nafanya tu carbon.
Si ndio hiyo eh.
Kugesi ile
Juu kuna vitu ulikuwa unajua tu.
But kuna zingine yeah.
Kuna zenye ulikuwa unajua majibu.
Walai.
The fuck?
Wachika ungekuwa shule yetu primary. Hata kama hutaki kufanya yale ungejua.
Mbona?
Kila mtu ni Muislamu.
Mi acha nikwambie, unaona hiyo kitabu kwa Bible inaitwa nini, Song of Songs.
Oh, okay.
Hiyo ni album moja kali ya Solomon alidrop hivi na wasee watambui.
Jo. Bana, brand album.
Solomon alikuwa na mirista. Ushaisoma Proverbs vizuri wewe? Bas.
Walai.
Kungekuwa ati na beef hivi kiasi kati ya Solomon na Nebuchadnezzar.
Hadi
Wewe.
Ai. Na David. David alikuwa mnisa.
David pia alikuwa mnisa by the way. Kwanza David alikuwa producer.
Mbaya sana.
Alafu wakaundiana tu kwa street vizuri, imekata imesimama.
Wewe ashike hivi hub.
Woi.
Ah bana. Haita play tena.
Save.
Ni usave alafu urudi uanze inengi.
Hapo labda sasa nikisema
Imekatia mimi nikikata. God.
Yes.
ati anakatika kwa tenjeni kama anataka.
Hebu acha nisikie.
Wale memo tu ni bana tu ni mulkebu tu.
Msikuange hivyo yani.
ingia kwa jirani anaweza kuwa naye.
G.
Na hii kitu
Yaani G anafikiria tu kila kitu kuhusu G.
yaani jirani, ujinga, uji,
Jirani tena.
Si ndio ni vizuri kujuana na jirani.
But kitu mzuri anajiaminia.
kujiaminia,
Ni kujiaminia ama jiaminia.
Hapo kwa deep ndo bado sijaelewa.
Najitambua.
Kwa?
Hapo kwa deep.
Najua unakuwa mjinga. Ati hiyo nayo ni deep.
Wallahi.
Walai.
Ai ai ai, imenini hapo kwa Peruse Quran.
Hey,
What?
Hadi sioni kwa ngapi.
Quran. Iran ni wa hiyo country ni ya Waislamu.
Mm.
Oh, so ndo hiyo country
Ehe, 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 ehe.
Iran.
Ehe.
Iran.
Ah, siongee.
Unasema yeah?
Ongea. Ehe.
Ati ndio country Iran.
Ongea mzee. Ndio?
Si ndio hiyo country Iran ni lazima itumie Quran.
Ujinga bwana. Najua tu unataka kuongea ujinga.
Si Iran ndo Iran lazima itumie Quran.
Mimi nakupata.
Okay.
Oh, tuko on. Sasa okay. Hey, bro.
I'm sure wewe hizi ni za pesa bro.
Hey.
Enda unyoe man.
Bana.
Enda kinyozi.
Ai, sa bro unaanzaje kunyoa nywele za miguu?
Ingie kinyozi.
Hizi ni chwani miguu.
Ai, Bro, we imagine, wewe unaweza imagine hiyo scenario. Tebu unaweza imagine hiyo scenario.
Kiatu ni ufala.
Hizi zako nianulie huku, nianikie huku.
Unaweza imagine hiyo scenario. Ati na umake sure umepaka spirit.
Nianikie huku juu. Nianikie vizuri.
Si anakuja na maji moto kaa kuku.
Paka spirit.
Hebu nianikie vizuri ageuka alafu kisha unamchorea hivi.
Paka spirit. Ni mvaji.
Ati saa zingine unaweza fikisha kwa makoti, nyuma ya makoti.
Unaweza nipige kwa koti kwa makoti.
Yeah. Acha nikwambie kama hujaishi na Waluhya basi enda ishi na Waluhya ujue.
Unapiga cut.
Ati Mluhya aingie hivi kisiagi, ameenda kusiaga na akose kupiga hiyo kitu hivi anaku.
Lazima achape chape.
Lazima achapanishe hiyo kitu bana.
Eh.
Wewe.
Mbona?
Ai, bana.
Ndio unga isibaki. Ndio wanakuwa muunga wadau. Shit.
Na unichapie hiyo. Wache mwakikemu kwa ndoo.
Unajua hii mguu yako niangalia nashangaa wa kuna muri wangu wa high school, nisaidie mic. Kuna muri wangu wa high school. Mmoja alikuwa anaitwa Roba, mwingine alikuwa anaitwa Yano.
Yani.
Hao ni watu msimenyoa nywele mkiingia shule. Mtakaa hiyo shule, mwende mtaa, mrudi na mwende saa mtaa tena, bado nywele haijafika hapa.
Sasa hao shule yetu walikuwa wanaitwa ma CK.
Aha.
Ma Cancer Kids.
Hmm?
Walikuwa na cancer.
Cancer Kids.
Sisi class yetu ilikuwa na the darkest jokes.
Oh.
Like dark humor.
Eh, nakupata.
Tutakwambia kitu mbaya na utacheka tu.
Oh.
Tutakwambia wewe ni cancer kid, ona umei nywele.
Fuck.
Like ilikuwa na the darkest humor kabisa.
Guy, inamaanisha hivyo.
Like
Iko on lakini.
Hiyo nayo ni deep. Hiyo ni like
Eh, ni deep
Hiyo ni deep.
wala hiyo
Zi, hiyo ni deep.
hiyo si jokes.
Wala hiyo ni deep.
Hiyo ni deep.
Hiyo nayo ni deep.
Hiyo ni
Ati cancer kid.
Hiyo ni deep.
si ndio?
Hiyo ni
Mi hiyo yako basi.
Na mtu unaichukulia normal. Huwezi jam.
As pia si I think ni shule kaa zote, pia si shule yetu.
Utajam siku ya kwanza ya pili utaona
Shule yetu wangekuchomea bro. Klasi yetu wangekuchomea bro, like literally ile serious, lakini hauwezi fanya shit.
Utafanya? Hadi utafanya.
Sasa hiyo unajua si ati uko na nguvu ama si ati wewe ndio unaweza piga kila mtu.
Utajam tu siku ya pili.
Unajua kuna ule msee akianzanga kuchomewa anasema mwingine aongee na mtabanja.
Eh.
Lakini sasa we inabidi pia umezoea ama una vibe nayo.
Si lazima tu vibe nayo. Sasa wewe ukianza hivyo wewe unajua lazima tu nyamaze uchomewe ndio pia wewe ukuwe na chance ya kuchomea mwingine.
Lakini pia ukipata
Juu wewe huwezi kuwa unakataa unataka kupigana na wewe at the same time unachomea wengine.
Eh. Alafu tukipa chance. Eh. True.
Unaona? Wewe utakuwa tuafuenda sasa utembee na watu wengine. Hatukutaki hivyo. Juu lazima ukubali tu uchomewe ndio ufeel vile wao wanafeel na wewe ndio ukichomeana una feel at least hiyo excitement. Sio tu hutaki kuchomewa, kazi yako ni kuchomea tu. Hao, kwenda huko.
hiyo anaku hiyo
Hiyo anaku.
Okay, wewe sikupati, sikuelewi.
Unielewi?
Wa.
Okay.
mimi nakupata.
Amuelewi?
Tukupata tukupata wewe unaelewa Kenya.
Aswange hivyo.
Wewe unaona Kenya na okay.
Mimi nakupata.
Mimi nakupata by the way.
Wa.
Ai, ya Jimmy.
Jimmy amepotea.
Unipati? Shule yenu ni kama mlikuwa mna si mlikuwa shule moja ya mwezi ile. Hawakuwa na hiyo.
Wala.
Masomo.
Anda yenye alikuwa anaamka saa 9.
Masomo siku nzima.
What?
Unajua aliniambia bana.
Ndo hawa, ndio maana hawaelewi.
Ni kwa saa 9 ni count ni kwa saa 9.
Bro.
Bro.
Yo.
Mimi nilala 12 by 3 niko kidato ati nasaka hiyo C plus.
Ulikuwa unaamka hivyo?
Eh.
Ah, si very good.
3 ati uko class.
Ulikuwa unalala saa ngapi sasa?
Ati unasaka nini?
Tuko on.
Grade.
Mbona sasa ulikuwa unaamka hiyo matime?
Si niko najua tu hapa anako.
Ai.
Mi form 2 niliamkanga wiki moja. Ai, nikajiambia acha niache uongo.
Mi Steph ni mtu nilikuwa najua aje. Mimi kuna vitu sio lazima nisome na nitapita. Na nikipiga hesabu vile nitazipita, kuna guaranteed nitafika hapa.
Mi naye singe force issues.
Hadi mimi juu ningeforce ningeanguka mbaya sana.
Juu ungenipata nimebaki class pia pressure.
Uongo.
Ni juu nimeona muri wangu fulani alikuwa anapenda kusoma saa pia mimi niko hapo.
Hiyo tumebaki labda kuna history tumepanga sio masomo.
Unajua pressure, okay. Budako alienda kampo.
Mi bro, mi si ndio si alienda.
Budako.
Budangu hadi amesoma hadi India kwanza.
Hey!
Kama sasa amesomea India.
Hey, ah, kuja hapa, kuja hapa.
Ngoja kwanza.
Kuja hapa ji.
Sitaki kamera inione.
Hapana. Jamu hapa.
Budangu anajua hadi Kihindi, alipatana na Muhindi.
Shida kuja siku sikuamini.
Eh.
Kihindi bana, mimi niko like
Yaani hapo ndo shida hapo hizo zinatokea.
Sasa shida. Sasa shida.
unajua kuna vitu zingine sitadanganya.
Kaa hapa, kaa hapa.
Sasa mbona nikae hiyo?
Hapana. Sasa shida ji ni anaongea. Kumwambia ni ngumu.
Hebu niingie hapa katikati.
Ji kuamini unajua ni ngumu.
Babako alisoma India.
India.
Sound card.
Alisoma India.
Ingisha sound card nyuma.
Boy.
Oh, pole. Ai, ingianguka man.
Hii bana we. Ah.
Hii shit inani daradara ndani ya mapua hapa hivi.
Unakuwa na hasira mbaya.
Sasa nimeisongesha kutoka huku, afu inangoja time iko huku ndo inishike bana,
Inarudi.
Sasa complain, sio ndoe tu uache complain.
tumia akili. Si nimeitoa huku tena inataka sasa naipeleke wapi?
Okay.
Hebu shika India. Wow.
Sema, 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 sema.
Unajua pressure ni okay. No.
Hivyo ndo nimerudi job.
Mimi ni ule like sinishai kupiga mi ni ule mtu mzazi alikuwa anaamini tu. Like anajua tu like automatically, okay, si ati automatically, but kuna ile trust tu mzazi tu anakupea tu. Zero pressure, holiday akukazi soma, akukazi usome.
Yeah.
Like amekupea tu trust, we campus utaenda, like we fanya tu mambo yako vile unajua. We ni mtu mkubwa. So of course umejipanga. Unaona? So hadi akikuuliza unasoma, umwambie anaamini.
Ako on.
Ako on.
Pia yangu the same way.
Sio lazima akuone ukisoma. So na plus mimi sasa niko na ile confidence yangu. Unaona? So nikijua kitu ka history ile nimefunzwa class iko enough. English, hizo languages. So kitu nao mingi niangaisha hapo kazi sijasoma ni maths, chem, sciences hivyo in short. Hivyo. But vitu zingine mi najua tu nikipita history, nipite comp, nipite languages, C plus nishafika.
Uko on. Hey.
Unaona? Hizo zingine Mungu akinibariki na point hata tatu tatu nne nne. Si hiyo ni ya kuadisia tu hivyo.
Wallahi.
Mi hivyo ndo like mi sikuwa crave ati grade kubwa sijui A. Napeleka wapi hiyo grade yote?
I mean, mi ningepata A. Ai, ninge cheese.
Eh.
Juu. Sasa hivyo tu ndo mi life yangu ilikuwanga tu simple.
Wewe. Mbona upate A?
Najua kupata A si shida.
Okay, ina depend na vile msee yako. Mi msee, mi niko
Eh, juu kama umezoea kupata A, huwezi uliza swali kama hiyo. But unajua, kama unajua stage yako, like akili zako haziko hiyo capacity ya kupata A.
Zi, hatuangalii na mambo na brain capacity ama nini.
Ni capacity, huwezi pata A kama una capacity ya kupata A.
Naangalia, mi naiangalia na ile mi nilikuwa naiangalia hivi. Ni ng'ang'ane high school napitia hii maisha upuzi kusoma and stuff. Afu bado nipate A, niende nifanye medicine tena najimaliza. Wewe.
Enyewe.
Ndio nasema sasa, ah, it makes sense.
Enyewe.
Mi ni juu mi sikukuwa ndo nakwambia ina depend na msee individually.
Now, ndio maana sana nasema kuna capacity inaingilia hapo. Capacity inaingilia hapo. Juu hizi kuwa high school unapata A, but una feel like kampo ukienda ufanye medicine utafeel ni kama uko na more burden. Inafaa ufeel ni kama, si ndio?
Nakupata, yeah.
Eh.
But z burden iko, hiyo ni kitu iko.
Hakuna burden.
Eh, pata wase wa medicine.
Kama akili zako zina accommodate hiyo.
Mi niko na muri wangu anafanya medicine.
It's way bigger.
Upate unaona vile si tunaishingi bro. Hadi tunamalizanga saa zingine wiki 2 hatujakuwa na class physical.
Usishout.
Acha nisishout hiyo.
Usishout. Eh.
Yeye anakushet kaa hiyo. Hata hiyo.
It's true.
Medicine it's way bigger than hizo shit za high school.
Mimi sikatai.
It's a burden, like hadi mtu alikuwa anapata A inamlemea.
It's not a burden. It's not a burden. Yes, itakulemea, but you are able to handle it.
Kama ndo nakwambia hiyo ina depend na msee individual.
Watu wanachizi, watu wanachizi, watu wanachizi.
Si ndio nasema, it's
Kama
Watu
about
kuna msee anataka kuwa
wanachizi.
capacity kama hiyo.
daktari ni hivyo.
Eh. Eh.
Unajua kama mimi sahi kuna msee hataki kuwa msanii, unaona?
Ah.
Lakini sahi nikijaribu kumwambia mimi nataka kuwa msanii, anashangaa msee bado hata ana wasee wasikizangi doba zake lakini bado anapush, unanipata?
Hey. Mm.
Haezi elewa.
Sasa mi kitu hapo nasema ni kuna mse mwenye ni genius. Like hivyo tu. Hivyo tu.
Wallahi.
Like he just knows things. Na kuna ule lazima atie bidii.
Eh, mimi saa atachizi, atachizi, atachizi.
Sasa ule mwenye lazima atie bidii ndo apate hiyo A, akuja afanye hiyo shit, atachizi. Na kuna ule genius.
Eh, ako tu.
Nyinyi mnaona tu hamjafunzwa hata. Like mnasema yule afunzi hata, but yeye vitu hadi hamjaisikia, but yeye anazijua,
Ako on.
But mi ka kuna kitu
unashangaa rada bro. Na umuonangi akisoma.
mi naeka kitu nilikuwa natamani tu,
Umuonangi akisoma but ako tu.
Acha nitoe mic.
kitu nilikuwa natamani tu mi mao tu, like ningekuwa tu mdeadly mao na calculate tu yo mukinipatie tu kitabu na kupiga mahesabu, mi hata mi hizi zingine singetaka.
Sawa.
Au kuanga mdeadly ma.
I mean,
Mimi naye mao nilikuwa mdeadly.
okay,
Okay.
Isipokuwa hii topic ya APGP.
heri acha tu, let us talk all from deadly wewe.
Wa, nani? Eh, ati? Ni mimi nauliza ni huyu.
Mao naye ilikuwa
Mao ilikuwa ni kitu lazima utie bidii.
si ndio?
Na mimi sikuwa soma.
But kuna wenye ilikuwa imewakubali.
Lakini mao ilikuwa inabamba. Yaani kufanya tu hivi kitu na umepata jibu.
Eh, okay, shida yangu ni
Like hata jibu kupata jibu si nini. Yaani hiyo process tu yote, yani umeenda tu vitu umecalculate, uko on point. Bro, hiyo shit ilikuwa tamu man.
hatuwezi relate, si ndio?
Ay, mimi hiyo si relate kichwa.
Makosa mimi nilifanyanga sasa ni ile ya kudhani ni nitafanya the same thing
Ati umefanya umepata jibu.
Eh, mimi before nipate jibu, labda niibie.
nilifanyanga primary. Juu primary mimi sikuwahi soma, maths nilikuwa nakaa kama mjinga.
Hadi term 3 ndo nilikuja kusoma maths, hadi nakuwa like what the fuck?
Si kama mjinga, ulikuwa mjinga.
Au
Like nilikuwa naanguka aje kitu like wa si ndio mi term 3 ndo nimesoma.
primary. Mi unaona kutoka class 6.
KCPE nilikuwanga na 80 ngapi? 80, 82 hapo, sikumbuki exactly.
KCPE
From, si ndio? From mtu wa kupata ma 20s, ma 40s. Like nikipita sana maths primary ilikuwa 50. Ile nimepita, hey, okay, na nimepita. Na hivyo ujue kuna vile nimeibaiba hapo.
Hey, G nayo uliiba.
Z, wala hivi mimi nilisomanga maths term 3 pekee.
Ah. Huu alikuwa na ile saa ya calculator ile.
Term 3 pekee ndo nilitianga bidii maths.
alichai.
Na nikapita hiyo maths vibaya. So mi nikiwa high school nisemanga, ah, si ni kufika tu form 4 huko mwisho mwisho nitie bidii, the same script ndo ya primary.
Lakini yenye
Kufika huko bana.
Lakini kitu yenye iko ni eti Raima nayo inakuwa tu bahati. KCPE ilikuwa bahati, ilikuwa bidii ya msee.
bahati ya nini?
Kwangu naye
Ilikuwa bahati.
Ya
haikuwa bahati.
Ilikuwa bahati.
Hiyo hesabu bro, singoje hiyo hesabu mimi hadi nilikuwa na expect 100, hadi 83 waliniibia.
Wewe sasa hii umesema ilikuwa mbao.
Juu nilipiga kila kitu hapo.
pia mimi. Bahati.
Nilipiga kila, like nilikuwa inao nikianguka basi nianka.
Mimi Raimadi kuna time Raima nilikuwa napata so mao. Si nilikuwa na washo. Nilikuwa hadi na bet na mzae namwambia bana hiyo exam napata so mao na napata so. Sasa ikuwa bahati.
Wa?
But high school nayo ilinidinya juu nilikuwa
Una relate hapo?
Cheki sifunge mlango kuna sauti mingi.
Urelate Tandu ni huyu jamaa.
nilijaribu kutia bidii high school hiyo maths hapo term 3.
Oh, ni class.
Nini? Punguza volume man.
Ishafika 3. Kwani
Dora.
Oh, ilikuwa iko ya 3.
Dora ni hiyo lake.
Clark class ilikuwa iko ya 3.
Class 308. Tukatingia hapa.
Ah.
Wagwan.
Halo halo. Ah bana we. Ah. Shit na nishika shika mapua tu.
Nilikuwa na hasira mbaya ni nini?
Sasa nini ni motherfucker hii? Na by the way utumia akili matako hivi. Ona nani, ona nani.
Cheki ona nini? Fanya aje?
Na uleka kuna sauti tamu.